Nimependa zile congratulation nyingi sana ambazo amepewa Zari pamoja na mwanae Tiffah. Kiukweli endelea kuangalia Tinga nambari 1, yani GOSSIP. Sehemu yote ambapo unatokea sasa hivi mwanangu, usisahau ku turn on notification kengele, lakini pia una subscribe hapo, tunaingia wote mjini au vipi? Lakini pia hakikisha tu kupitia social networks zetu zote huko ambako tunafahamika kama GOSSIP. Hizi ndo spelling matata kabisa ambazo ukiishi nazo unatupata mapema kabisa kupitia Instagram pia tunafahamika hivyo, Facebook pia, usisahau Twitter tunafahamika hivyo kama GOSSIP. Huko tunaenjoy sana mwanangu, so make sure pia unadropisha comment yako hapo down place ambayo ni uhuru na ni sehemu yako wewe pia ya kuzungumza na mimi. Zungumza na mimi chochote kupitia press ya comment hapo down, alafu mimi nitaishi nayo. Nafahamu pia ninao watu kama kina Sakina, watu kama kina Nuru. Mnadropisha comment zenu, nimekuwa nazipitia na nazifanyia kazi pia. So leo niseme kidogo, maybe inaweza nikaonekana kama sina kisilani, au wabongo niseme mtaonekana kama hamna kisilani, kwa sababu kidogo leo nimeona Zari amekula comment nzuri sana, na mimi pia nimekuwa ni moja kati ya watu ambao naishi karibu sana na michongo ambayo Zari amekuwa akiifanya, na hakikisha wewe pia unaipata mapema. So kupitia hii leo naomba kidogo tumpumzishe Zari kwenye yale majanga, lakini leo kidogo na sisi tumpe pongezi, kwa sababu nimeona wabongo wengi mmempa pongezi kwenye hili. Ni kitu kidogo tu ambacho anaweza kakifanya Zari alafu kikamrudisha mtu kwenye reli, lakini pia kikamtoa mtu kwenye reli. Baada ya yeye kuwa kuna picha ambayo ameiposti Zari mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa yeye pamoja na Tiffah au vipi bwana, akiwa kwenye pozi moja ya matata sana na zuri ambalo Tiffah ukimcheki Tiffah akaweka kipozi fulani hivi kamlalia mama yake anadeka mtoto au vipi. Ukiachana na ule mchongo ambao before ama juzi kati hapa gossip kama gossip tulikusogezea, ulikuwa unamhusisha Zari kulalamikiwa na watizii wengi kwamba mbona kama unamlea mtoto vibaya na nini, na zile na ile picha unakumbuka nikusogezea pia Tiffah alikuwa kama ana usingizi fulani mzito na akiwa amelala. Halafu ukicheki pale kwenye picha ambayo imepostiwa na Zari mwenyewe ni kupitia Zari Snapchat, yes, ameandika good night fam. Halafu Tiffah ukimcheki ameweka kipozi fulani hivi, kiukweli amependeza, lakini pia Zari mwenyewe ameweka kipozi fulani hivi afu akiwa amejikenda vizuri kabisa bwana. Stories zimeanzia hapo. Nimeona leo watu wengi sana wamempongeza Zari kwamba anamlea vizuri sana mwanao na nini. Sasa anashindwa kuelewa kiukweli kwamba tumweke Zari kwenye kundi lipi. Kama umefuatilia mchongo vizuri wa gossip ambao ulipita nyuma, nilikusogezea kipindi ambacho pia Zari alikuwa analalamikiwa sana kuwachelewesha watoto kulala na wachezesha magemo usiku na nini zile moment. So ilikuwa inanikata sana mi pia, na nikawa sielewi kwamba sasa wa TZ sisi tumemweka Zari kwenye kundi gani, kwa sababu leo nimeamka na comment nyingi ambazo Zari anapongezwa sana kutokana na kitu ambacho anakifanya na yale malezi ambayo anawalea hawa watoto wake. Bwana, niambie pia kupitia press ya comment hapo unazungumziaje malezi ambayo Zari amekuwa anawalea kina Tiffah? Na pia kumbuka tu kwamba Zari hana mtoto mmoja bwana. Zari yuko na Nillan, yes, lakini pia yuko na Tiffah, yuko na wale watoto wengine watatu ambao alizaa na Mr. Ivan. So lakini wote amekuwa anawalea vizuri sana, ukiachana na zile changamoto ambazo zijitokeza ushoga na nini, kijana wetu Rafael kama alitaka kuvuruga hivi hali ya hewa, lakini anyway kila kitu kilirudi kwenye mstari. So kupitia kurasa ya Zari leo comment zimekuwa nyingi za kumpongeza. Tunapenda ambavyo wanaishi na Tiffah, tunapenda watoto wanatabasamu na nini. Bwana, sasa na mimi pia ni binadamu, nikasema nina binadamu wenzangu wapo gossip hapa, nione pia komenti zao wanazungumzia vipi huu mchongo, lakini pia unaambie chochote ambacho una feel kumpongeza Zari kwa hiki ambacho ameendelea kukifanya. Mimi ukiniuliza naona kweli bidada anapambania kombe na anawalea vizuri kweli vijana na kijana binti yetu Tiffah pamoja na mwana Nillan, japokuwa kiundani zaidi huwezi kujua what is going on, kwa sababu kujua kwa kutizama inakuwa kazi, lakini kwa sababu wao tayari ni watu wakubwa na maarufu, wanaposti mizigo, si tunaishi nayo pia kama mafansi ambao tunakubali michongo ambayo wao wanaifanya. So pia hakikisha kama ambavyo nimekukumbusha kupitia social networks zetu zote za Gossip Unlock, unapita huko, kama ni Instagram basi kisha una follow, lakini pia Twitter unafanya hivyo, bila kusahau FB, Facebook pia tunafahamika.
Kama GOSSIP. Kesho ndio ile siku ambayo Mwenyezi Mungu amekuwekea mwanangu, never give up.